Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Basi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mikono ya Kristo, napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Na kukaribisha ili uendelee kufuatilia mafundisho mbalimbali yatakao kusaidia kukua zaidi kiroho na kukuongezea ufahamu zaidi wa kiimani. Na leo tumekuja na ujumbe mpya kabisa unaosema fahamu madhara ya kuwa Mkristo vuguvugu. Tarudia, fahamu madhara ya kuwa Mkristo vuguvugu. Kabla sijaanza kuelezea madhara ya kuwa Mkristo vuguvugu, nitaanza kwanza kuelezea nini maana ya kuwa Mkristo vuguvugu. Na baada ya hapo nitaelezea pia, wala nitagusia kiufupi kujua je, Mkristo halisi ni Mkristo wa namna gani? Na baada ya kuelezea Mkristo halisi, nitakwenda kuelezea pia makundi matatu ya Wakristo vuguvugu, ambao hao makundi yatakusaidia we kujipambanua upo katika kundi gani, na utakapogundua itakusaidia we zaidi kufanya mabadiliko. Na baada ya kuelezea sasa haya makundi matatu ya Wakristo vuguvugu, nitakwenda sasa kuelezea madhara ya Mkristo vuguvugu au madhara ya kuwa Mkristo vuguvugu. Na baada hapo nitakwenda kuhitimisha sasa kuelezea mambo makuu matatu ya kuyafanya ili uondokane na Ukristo vuguvugu, ili uweze kuwa Mkristo halisi. Na kuomba tufuatane nami katika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, itakusaidia zaidi kuweza kujua namna gani sasa ya kubadilika katika maisha yako ya kiroho na kuweza kuwa Mkristo halisi. Na baada ya kuelezea hayo, nitaanza sasa moja kwa moja kuelezea, je, nini maana ya Mkristo vuguvugu? Yamkini kuna mtu anajiuliza Mkristo vuguvugu ni Mkristo wa namna gani? Tunapokuwa tunazungumzia Mkristo vuguvugu, ni Mkristo ambaye hana imani thabiti mbele ya Mungu, hana hofu ya Mungu, yani anamtumikia Mungu kwa mazoea. Utakuta ni Mkristo lakini kwa waganga yupo. Utakuta ni Mkristo lakini kwenye mambo ya matambiko na ushirikina yupo, kwenye uchawi yupo, kwenye utapeli na uzinzi na uasherati yupo, kwenye rushwa na kutapeli mali za wengine yumo. Anakuwa ni Mkristo vuguvugu. Maana yake kwamba hajasimama katika imani, anamchanganya Mungu na maovu kote kote yupo. Na kabla sijaendelea zaidi, tusome kwanza Ufunuo sura ya 3 aya ile ya 16. Neno la Mungu linasema, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu anasema kwa sababu una uvuguvugu. Mungu hapendi Wakristo vuguvugu. Anatamani uchague mambo, kati ya mambo mawili uchague jambo moja. Ukitaka kuwa Mkristo, aidha uwe moto ama uwe baridi, sio vuguvugu. Maanake uchague jambo moja. Yaani kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie kweli kweli, na kama ni kumtumikia shetani, mtumikie kweli kweli, ili usimchanganye Mungu. Sije ikawa sikio moja la mbuzi, sikio moja la kondoo, kichwa cha mbuzi, mkia wa kondoo, mguu mmoja mbuzi, mguu mmoja kondoo. Unamchanganya Mungu, atakutapika. Na Mkristo vuguvugu tumeelezea baadhi ya sifa zake kwamba ni mtu ambaye yani kwa Mungu upo, kwenye mambo ya kidunia zaidi yupo, kwenye mambo ya kiganga, ushirikina yumo, matambiko na kadhalika. Naam, yamkini kuna mtu sasa anajiuliza, je, na Mkristo halisi ni Mkristo namna gani? Kama Mkristo vuguvugu anaweza kuwa anaenda kanisani lakini bado anahesabika Mkristo vuguvugu kutokana na matendo yake. Kitabu cha Mithali kinatupa mwongozo mzuri kabisa kwamba Mkristo halisi anatakiwa awe wa namna gani. Tukisoma Mithali, kitabu cha Mithali sura ile ya 8 aya ya 13, neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Manake kumcha Mungu si habari za kwenda kanisani peke yake, inakuwa haitoshi. Kumcha Mungu si habari za kushiriki kanisa, shughuli mbalimbali za kanisa na kutoa michango peke yake, hiyo haitoshi, bali ni kuachana na mambo maovu, kuachana mambo yote ambayo hayampendezi Mungu. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, kwa kumjua Kristo nimepata hasara, mambo yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara ili nimpate Kristo Yesu.
Manake kumjua Mungu ni kuepushana na uovu, kama anavyosema Mithali, ni kupata hasara. Manake vile vitu ambavyo vilikuwa vinakuletea faida kwako, tuchukue mfano, labda ulikuwa unapenda zaidi utapeli, ulikuwa unazuru mashamba ya watu, ulikuwa unatapeli mpaka nyumba za watu kidani ya kwako, unaingia mahakamani unawashinda kwa sababu tu unajua sheria. Ulikuwa unapenda vitu kama hivyo, eh? Na kuna wengine mfano sasa wanapenda kutapeli kwa njia mtandaoni, wanajipatia faida. Lakini hata wale wanaobeti, maana kubeti kwa Mungu ni dhambi, haitakiwi. Sasa ulikuwa unapata marupurupu, pesa nyingi, ulikuwa unaona kwako ni faida vinakuendeshea maisha, kumbe kwa Mungu vilikuwa havifai. Yamkini ulikuwa unapenda pesa ya rushwa unapokea, na wengine labda ulikuwa ni mwanamke unapenda pesa ya kuhongwa na wanaume wengine, wanaume za watu, unapata ile pesa inakusaidia, ni faida ulikuwa unaiona, kumbe kwa Mungu ni hasara. Ndio maana anasema kwa kumjua Kristo nimepata hasara, zile faida, yale mambo mazuri yaliyokuwa faida kwako, kumbe kwa Mungu ni hasara. Na mfano mzuri kabisa ni Zakayo. Zakayo alipomjua Yesu alipata hasara. Aliwaambia, sikieni, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na kama kuna mtu nilimnyang'anya kitu chake, nilimdhulumu, nitamlipa mara nne. Hiyo ndio hasara inayozungumzwa. Maana yake Zakayo alipata hasara. Cha kwanza, ile mali yake nusu aliwapa maskini, ni hasara ya kwanza. Cha pili, kama kuna mtu alimtapeli, alimdhulumu haki yake, alimlipa mara nne. Maana yake kama alimdhulumu 10,000 alimlipa 40,000. Hiyo ni hasara. Je, tujiulize, ulipomjua Kristo wewe mwenzangu, umepata hasara gani? Maanake kama bado unaambatana na vile vitu vingine vya kidunia dunia ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, maanake wewe bado hujapata hasara. Na leo unakuta kuna Wakristo wengi sana wanamtumikia Mungu, lakini hawajaacha makando makando yale, bado ni wazinzi, wengine bado ni wala rushwa, bado wanatapeli, bado wananyanyasa na kukandamiza watu, bado wako kwenye magenge ya uhalifu, yani bado wengine wanaambatana mambo ya ushirikina. Akiona biashara, akiona tu biashara inaanza kuanguka, kudidimia, anakimbia huyo kwa mganga, anachukua mazindiko ya kuzindika chuma ulete. Huyo anaenda kanisani, utakuta anaenda kanisani anairizi, maana yake bado kuna vitu hajajiachilia. Ndiyo maana kuwa Mkristo halisi inakuhitaji gharama, uepukane na maovu na njia mbovu, majivuno, majigambo, yote uachane naye. Hapo ndio utakuwa Mkristo halisi. Sasa baada ya kuangalia sasa kuhusiana na Mkristo vuguvugu ni Mkristo namna gani, na baada ya kugusia sasa Mkristo mwenye imani thabiti anatakiwa aweje, sasa utakwenda moja kwa moja kuelezea makundi matatu ya Wakristo vuguvugu. Naomba unisikilize we makini. Yamkini katika makundi naenda kuyataja na wewe umo katika kundi mojawapo. Kundi la kwanza la Wakristo vuguvugu ni Wakristo ambao kwanza wanampenda Mungu na wanajitahidi kuhudhuria ibada na kushiriki michango na shughuli mbalimbali za kikanisa, na wana imani thabiti juu ya Mungu, yani yuko tayari kufa kwenye mikono ya Mungu kuliko kwenda kwa mganga. Lakini changamoto moja, hawana matendo mema. Ndio maana hata tukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 2:26 inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Yaani watu wanamwamini Mungu lakini matendo yao yamekufa, hawana matendo mema. Nitakupa mfano mmoja. Palikuwa na ndugu mmoja, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa ni Mkristo kweli, alikuwa anajitahidi kwenda kwenye ibada na kushiriki mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada. Hasa alikuja akamtapeli mtu mmoja shilingi 30,000. Alipomtapeli huyo mtu shilingi 30,000, yule mtu akawa anaagiza, mwambieni fulani aniletee pesa yangu. Akaagiza mtu wa kwanza. Akifikishiwa habari anakasirika, anasema ndai huyo. Akaagiza tena mtu wa pili, mwambieni fulani aniletee pesa yangu. Akiambiwa anapandisha morali. Akatuma tena mtu wa tatu, akamwambia kamwambie fulani aniletee pesa yangu, kama hataniletea kitakachompata sinilaumu. Akaenda mtu wa tatu, lakini kila akipelekewa ujumbe anapandisha hasira. Kilichokuja kutokea, yule mtu alimtumia majini, na ile majini aliyotumwa ilimtesa, akaugua kabisa. Aliita waombezi wakaja kumwombea, wakamwombea, wakamwombea, lakini hakufanikiwa. Wakamzungusha kwenye hospitali, lakini kwenye hospitali ikashindikana. Akapatikana mtu mmoja akamwambia, huyu msipompeleka kwa waganga anakufa. Akasema sisi imani haituruhusu, Ni heri afie kwenye mikono ya Mungu. Na kweli akamrudisha nyumbani, wakaendelea kuomba. Ngoja nikwambie mpendwa, unaweza kuwa unaomba lakini kama kuna hati ya mashtaka inakushtaki kwa jambo ambalo kweli umelitenda, ni vigumu kupata uponyaji kwa sababu kuna hati ya mashtaka. Kilichotokea hatimaye yule mtu alifariki. Na alipokaribia kufa akasema, kweli nilimdhulumu shilingi 30,000. Ngoja nikwambie, huyo alikuwa na imani lakini matendo yalimponza. Sasa katika ile kundi la kwanza ni watu wachache, lina watu wachache, lakini wapo watu ambao wana imani kabisa na wako tayari kubadilisha mwelekeo, wako tayari kufia kwenye mikono ya Mungu, lakini matendo yao unakuta yanawaponza. Na baada ya kuangalia ile kundi, kundi la pili sasa ni kundi la Wakristo ambao wanampenda Mungu, wanajitahidi kuhudhuria ibada na kushiriki shughuli mbalimbali na michango ya kikanisa. Lakini changamoto yao cha kwanza, hawana imani, hawamwamini Mungu kikamilifu. Na changamoto ya pili, hawana matendo mema. Yaani yuko tayari kumwacha Mungu akipata tatizo, aidha akiguswa katika mwili, katika magonjwa, aidha katika uchumi, akiona unayumba, yuko tayari kumwacha Mungu na kukimbia kwa waganga kuweka mazindiko ya chumolete. Yupo tayari kumwacha Mungu na kuendana na mambo mengine kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake. Yupo tayari kumwacha Mungu kukimbia kwa waganga kutafuta mazindiko, azindike biashara, azindike mashamba, azindike familia. Ni Wakristo ambao imani yao na matendo yao yote yamekufa. Na ndio maana tukisoma katika Ufunuo sura ya 3 aya ya 1b, neno langu nasema, nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Maana wengi unakuta kwamba wana majina tu kwamba kweli kanisani wanaonekana na wanajitoa katika michango, wanachangia. Sisemi watu wote wanaochangia michango wanaojitoa katika shughuli ya kanisa wote ni vuguvugu. Kuna sifa baadhi hapo. Kuna wengine wanajitoa kabisa, wako safi katika kila eneo, lakini unakuta kuna wengine wanajitoa tu kujionyesha. Wana majina, wanaonekana kwamba ni Mkristo hai kwa sababu anaenda kanisani kila siku na kushiriki michango mbalimbali, lakini kumbe imani yake na matendo yake hayapo kwa Mungu. Akiguswa na jaribu anamwacha Mungu, anakimbia sehemu zingine. Tunao Wakristo wa namna hiyo ambao hawajaamua kujitoa sadaka kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Hawajaamua kujitoa sadaka kwa ajili ya kumtafuta Mungu mwenye nguvu. Hilo ni kundi la pili la Wakristo vuguvugu. Yamkini kwa haya makundi mawili utakuwa umeanza kupata picha upo katika kundi gani. Sasa nikienda kuhitimisha kundi la tatu. Hili ni kundi ambao na Wakristo wengi pia. Ni kundi la Wakristo ambao kanisani hawaendi, matendo yao yamekufa, matendo ya rohoni, imani yao ni dhaifu. Ni Mkristo ambao utamkuta kwamba aende kanisani asiende, yeye haimpi shida. Anaenda kanisani kwa matukio. Akisikia baba askofu anakuja ndio huyo. Akisikia kuna sherehe za kikanisa ndio utamuona. Yeye kuona unakuta kwamba Mkristo mmoja anamaliza hata mwaka mzima, hata miezi mingi. Yaani siku ameenda kanisani mpaka anaanza kuuliza, jamani, leo na fulani amekuja. Kuna kuta kwamba yani anaenda kanisani kwa matukio. Ameshabakisha tu kwamba na si mtu ombee. Ameshakufa kiroho, ameshabakisha majina. Lakini pia katika kundi hilo la tatu utakuta kwamba ni Mkristo lakini hana utulivu katika madhabahu moja. Leo utamkuta huko madhabahu hii, utakuta kwamba yani ana madhehebu hata matano, yani anatangatanga, akisikia huko wanafanya miujiza anakimbia, asipofanikiwa anabadilisha njia. Yaani utamkuta ni Mkristo ambaye anahama kila kukicha. Leo nimezungukia kila madhabahu, pasipo kujua ya kwamba si kila madhabahu unayoiendea ni madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo utajikuta kwa sababu hana msimamo katika imani, anayumbayumba, anatangatanga, hana mwelekeo. Hiyo ni ishara pia kuonyesha kwamba wewe ni Mkristo vuguvugu. Kwa sababu gani? Kama una madhabahu kila siku unabadilisha madhabahu, kumbuka kwamba utakuja leo uende kwenye madhabahu ambayo sio ya Mungu, utajiunganisha na roho zingine, na ili watu wengi hawalijui. Pasipo hata kukaa ukatulia ukamwomba Mungu nionyeshe madhabahu ya ukweli. Kama una changamoto, muombe Mungu kwamba Mungu nionyeshe njia ya kutokea changamoto, lakini hawako hivyo, wanatangatanga, wanayumbayumba. Kwa hiyo ni sifa pia ya tatu katika kundi la Wakristo vuguvugu. Na utakuta katika ile kundi pia la Wakristo vuguvugu Ni Wakristo ambao yani wao kila sehemu wapo. Ukimpeleka kwenye mambo ya kidunia, matambiko, uganga, ushirikina, ulevi wa kupindukia, uzinzi, uasherati, yani ili kundi ni karibia kila sifa mbaya linayo. Na pia ni Wakristo wengi ambao tunao mtaani, ambao tunashuhudia, unakuta anasema, mwingine anasema mimi nilikuwaga mwimbaji sana wa kwaya, au mimi nilikuwaga kiongozi, mimi nilikuwa hivi na hivi kanisani. Lakini hapo ukimwambia habari za kanisani anakuambia tutasali tu, tutaenda tu. Kwa haya ni makundi matatu yanayowakilisha Wakristo vuguvugu. Ninaamini sasa kuanzia mwanzo wa kuelezea maana Mkristo vuguvugu mpaka makundi matatu, kuna picha ambayo utakuwa umeipata ndugu mpendwa, kwamba katika makundi matatu, je, naamini kabisa utakuwa umejipambanua wewe upo kwenye kundi gani kati ya makundi matatu. Na nakuomba sasa twende pamoja napokwenda kuelezea madhara ya kuwa Mkristo vuguvugu. Itakusaidia zaidi wewe kufanya bidii na juhudi ya kuondokana na Ukristo vuguvugu. Sasa kuna mambo manne au kuna hasara nne za kuwa Mkristo vuguvugu. Hasara ya kwanza kabisa ni kukosa ulisi wa ufalme wa mbinguni. Tukisoma katika Ufunuo sura ile 21 aya ya 8, neno la Mungu linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Maanake hili kundi linalozungumzwa ni zile sifa ambazo tumetoka kuziona za kuwa Mkristo vuguvugu, ambao unakuta kwamba unaabudu sanamu, upo kwenye uchawi, upo kwenye ushirikina, ni muovu, unatenda machukizo mbele za Mungu, ni muongo, mtaa mzima anakutambua, mzinzi, mwasherati, mwizi, tapeli na sifa zingine kama zinazofanana na hizo. Maanake hauna sifa ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Neno la Mungu linasema kwamba sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mpendwa, ni heri ukasikia kuliko kuona. Upo moto ambao umeandaliwa wale wasiotaka kuifuata njia sahihi ya Mungu watateketea kama kuni. Sio moto kama tunaoona moto wa gesi, sio kama moto wa umeme, sio kama moto wa mkaa, moto wa kuni. Ule ni moto usiozimika usiku na mchana. Ni moto unaowaka usiku na mchana. Unateseka, unahangaika, unakufa na uzimiki ule moto, kwa sababu mauti yenyewe itakamata. Maandiko yanasema watu watatamani kufa lakini haitawezekana. Wataitafuta mauti lakini mauti itawakimbia. Huku duniani ukiona mtu amekuuzi, unaanza kutafuta sumu na kunywa, unatafuta kamba unajitundika. Lakini kwambie mpendwa, kule jehanamu hakuna cha kamba, hakuna cha sumu, hakuna cha kisu wala bastola, hakuna kifo cha kukuua, kwa sababu kifo chenyewe hicho na chenyewe kinateketea kwenye moto, kimekamatwa, kimetupwa kwenye moto. Nani anakuua sasa? Kwa ni heri uchukue maamuzi. Hii sauti unayoisikia kama ukiipuzia, ipo siku utaoneshwa kwenye TV maneno unayoyaongea. Chukua hatua, kwa sababu bado una neema. Kuisikiza tu hii sauti ni neema tosha. Kwa ndio jinsi hasara kubwa kabisa ya kwanza ni kukosa ufalme wa mbinguni. Kule mbinguni hakuna njaa, kule mbinguni hakuna kilimo, kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, kule mbinguni hakuna maskini wala tajiri, kule mbinguni ni raha ya milele. Kule mbinguni hakuna famasi, hakuna bodaboda kama unaona hapa duniani, hakuna daradara. Kule mbinguni maandiko yanasema tutakuwa kama malaika. Malaika hawahitaji bodaboda, hawahitaji daradara, hawahitaji helikopta. Miili yao ni zaidi ya helikopta wala daradara. Na sisi tutakuwa kama malaika wa nuru, tukifurahi na Bwana miaka milele. Maandiko yanasema tutamuona Mungu, tutamuona na Yesu kwa macho haya ya kwetu ya kiroho. Sasa tutamuona baada ya kubadilishwa, wale ambao tutabahatika kwenda kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini mwenye maamuzi ni wewe. Ukijiona kwamba katika makundi ninayotaja upo sehemu gani, chukua hatua. Hasara ya pili ya kuwa Mkristo vuguvugu ni kukosa ulinzi wa Mungu. Naomba utambue ya kwamba kila binadamu unayemuona hapa chini ya jua Ana nguvu inayomlinda. Achana na ulinzi wa nje, unaona mabodyguard, unaona maskari, unaona wanajeshi, unaona makomando wanamlinda binadamu. Achana na ulinzi, tunazungumzia ulinzi wa kiroho, kwamba kila mtu unayemuona hapa chini ya jua ana ulinzi. Sasa huo ulinzi utategemeana ni nani anayemwabudu. Kama anamwabudu Mungu wa mbinguni, maana yake atalindwa na nguvu ya Mungu. Sasa anapokulinda, maana yake kwamba mashambulizi yote ya kiroho na ya kimwili Mungu atayazuia. Sasa hivyo hivyo na wanaoabudu mizimu, maana yake wanalindwa na mizimu. Na wale wanaoungana na majini, wanaotumia nguvu za mashetani, wanalindwa na majini. Kwa binadamu ana ulinzi wa kiroho kulingana na Mungu gani anayemwamini, anayemtumikia. Sasa na tunasema kwa nini unakosa ulinzi wa Mungu unapokuwa Mkristo vuguvugu? Tukisoma maandiko matakatifu kitabu cha Isaya sura ya 59 aya ya kwanza na ya pili, neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini uovu wenu umewafarikinisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, hataki tena kusikia. Anasema tazama mkono wa Mungu haukupunguka hata usiweze kuokoa. Manake kwamba kazi unapokuwa unamwabudu Mungu unawekewa ulinzi, Mungu anakulinda. Lakini endelea kwa kusema Isaya, lakini dhambi zenu zimewafarikinisha, maovu yenu yamewafarikinisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, hataki tena kusikia. Maanake unapokuwa unatenda dhambi, utukufu wa Mungu unaondoka, unabaki ulinzi ule wa Mungu unaondoka juu yako. Sasa shetani akituma shambulizi linakupata, akikutegea ajali unazurika na ajali, akikutumia ugonjwa unaingia bila wasiwasi. Kwa sababu gani? Nguvu ya ulinzi wa Mungu kwako imeondolewa kwa sababu ya maovu. Maovu ndio yanayotutenga mbali na uwepo wa Mungu. Yaani kadri binadamu anavyozidi kutenda dhambi, ndivyo kadri anavyokuwa mbali, anavyojiweka mbali na uso wa Mungu. Na kadri binadamu anavyoendelea kutenda mema, ndivyo kadri anavyokuwa anajiweka karibu na uso wa Mungu, ndivyo kadri anavyozidi kumsogelea Mungu. Kwa maovu huwa yanamtenga mbali mtu na uso wa Mungu, na mema huwa yanamleta karibu mtu na uso wa Mungu. Na mimi unanielewa zaidi. Kwa ukiwa Mkristo vuguvugu, maana yake kwamba wewe hautendi mema yanayompendeza Mungu, ulinzi wa Mungu kwako utaondolewa ama utakuwa ni mdogo sana. Sasa baada ya kuangalia haya, hii ndio hasara ya pili ya kuwa Mkristo vuguvugu. Tukija hasara ya tatu ya kuwa Mkristo vuguvugu. Hasara ya tatu ya kuwa Mkristo vuguvugu ni kwamba siku zako za kuishi zinapungua. Unapokuwa Mkristo vuguvugu, siku zako za kuishi zinapungua. Kwa sababu gani? Pointi kubwa ndio tuliyosema katika hiyo pointi ya pili, ndio inayokuja kujibia na hii pointi ya tatu, kwamba unakufa haraka. Kwa sababu gani? Ulinzi wa Mungu kwako unaondoka, ulinzi wa Mungu kwako unapungua. Kwa ukitumiwa shambulizi, na kama ulikuwa pamoja nami, nimetoa mfano mwanzoni kule kwamba palikuwa na Mkristo ambaye alikuwa anamtumikia Mungu kabisa, lakini kwa sababu alikuwa na maovu, alitapeli pesa ya mtu, alitumiwa shambulizi na akafa. Unajua waga tunasema tu kwamba muda Mungu, muda aliopanga juu yake umefika, muda wa Mungu umeisha, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lako limidiwe. Waga tunaongea tu kwa sababu hatujui siri iliyoko ndani, na tumeambiwa tu kwamba tushukuru kwa kila jambo. Lakini nakwambia hakika ya kwamba 80% mpaka 90% vifo vya wengi wanakufa nje ya mpango wa Mungu. Na tukisoma Ufunuo, tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 10 aya 27, neno la Mungu linasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Naam, nani anayepunguza? Yupo anayepunguza. Kazi ya shetani kuachilia mashambulizi. Maana yake ilitakiwa ufe na miaka 80 unakufa na miaka 60. Ilitakiwa ufe na miaka 90 unakufa na miaka 70. Ilitakiwa ufe na miaka 60 unakufa na miaka 45, 42, 50. Watu wengi wanakufa nje ya mpango wa Mungu kwa sababu hawajafocus kwenye imani moja. Ukiamua kuwa baridi, kuwa baridi, yani mtumikie shetani kwa nguvu zako zote, kuna jehanamu mbele ya shetani.
mbele ya kumfuata shetani. Na ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie kweli kweli, hautakufa nje ya muda aliokupangia Mungu. Kama alipanga uishi miaka 80, 90, utaifikisha, kwa sababu ipo nguvu ya Mungu inayokulinda. Kwa hasara kuu ya tatu ni kufa kabla ya wakati, yaani siku zako zinapunguzwa. Mungu ndiye amekamata remote ya uhai wa maisha yetu, ana uwezo wa kukuongezea siku au kuzipunguza, lakini Mungu hapunguzi zaidi. Asilimia kubwa anayepunguza ni shetani, kwa sababu haona ulinzi wa Mungu. Ndio maana ukisoma hata habari za mfalme Hezekia, aliongezewa miaka 15 kwa sababu aliyoyatenda alikuwa ni mema machoni pa Bwana. Alienda katika njia ya ukamilifu. Hata Mungu alipomtumia Isaya akamwambie kwamba amwambia mfalme Hezekia, huo ugonjwa nao umwa hatapona bali atakufa. Hezekia alisimama mbele za Mungu na akaanza kujitetea, akaanza kuomba kwa hoja zenye nguvu kwamba Mungu, mimi nimeenenda katika njia inayokupendeza na kutenda yaliyo sawa mbele ya macho yako. Mungu alipotazama akasema, hakika alichokiongea ndicho alichokitenda. Maandiko yanasema njoo tusemezane, leta hoja zenye nguvu. Hezekia alienda na hoja zenye nguvu na Mungu akaona kweli kwamba hii miaka niliyomjalia mfalme Hezekia ametenda mambo mema, jina langu limetukuzwa kwake. Kwa hiyo nina halali kabisa kumuongeza miaka mingine 15. Sasa niambie, unamuomba Mungu akuongezee miaka 15. Hiyo yenyewe aliyokupa umeifanyia kazi gani? Hiyo yenyewe aliyokupa tumefanya mambo ya ovyo. Mtaa mzima anaomba uhame. Kuna watu wapate amani juu yako kwa mabaya. Unanyanyasa, unakandamiza watu. Yaani maisha yako yamejaa vurugu tupu. Watu hawaioni sura ya Mungu ndani yako. Akuongezee Mungu miaka mingine ya nini? Ulishawahi kumwongezea chakula mtoto ambaye ukimpa chakula anaanza kutupia kuku, anamwaga? Utakuwa na moyo kumwongezea tena? Huwa anaongezewa mtoto ambaye anakula anamaliza. Na mzazi unasukumwa nimuongezee tena kwa sababu hiki chakula nilichompa amekitendea haki. Hasa wewe umepewa miaka 20 tu, lakini hizo miaka 20 watu hawamuoni Mungu ndani yako. Ni mnyanyasaji, unatapeli watu, umedhulumu mali za watu, ni mkandamizaji, hauna huruma, hauna moyo wa upendo, hata moyo wa kusaidia ndugu hauna, wanateseka na una uwezo. Akuongezee miaka mingine ya nini? Ukiwa vuguvugu, ukiwa vuguvugu, miaka yako itapunguzwa kwa sababu hautakuwa na haki. Hivi chukulia mfano mfalme Hezekia angekuwa vuguvugu, nadhani Mungu angemuongezea hiyo miaka. Kasome ni kitabu cha Isaya sura 38 aya ya kwanza mpaka 20. Utakuta hizo habari za mfalme Hezekia. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia hasara ya kuwa Mkristo vuguvugu, hasara ya tatu ni kufa nje ya mpango wa Mungu. Ajali nyingi unazoziona zinatokea ni nje ya mpango wa Mungu. Watu wengi wanaokufa kwenye maji, juu ya ndege, barabarani ni nje ya mpango wa Mungu. Sijui majumba kuporomoka nje ya mpango wa Mungu. 80% mpaka 90% vifo vingi ni vifo bandia. Ndio jinsi inavyokuwa. Hiyo ni hasara. Kwa kama unataka uishi maisha marefu, tumikie Mungu sawa sawa. Kubali kujitenga na mambo ya dunia. Kubali kujitenga na marafiki wanaokupeleka kwenye moto. Kubali kuifuata njia iliyo njema. Jitenge na uovu. Kwisha. Mwambie Yesu, nimejikabidhi kwako bila kujibakisha. Wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Na kama bado kuna mashambulizi ama kuna majaribu yanayokukandamiza, hiyo mizigo mpelekee Yesu. Lakini jitoe kwanza kwa Bwana. Mwambie Yesu, naomba unibadilishe, nimekuja kwako, lakini bado kuna mizigo nimeibeba peke yangu, siwezi nikaitua, naomba unisaidie. Endelea kuomba na kufunga. Hata kama ile mizigo bado inakupa tabu, lakini ipo siku, kwa sababu umempa Mungu hiyo mizigo na unaonyesha bidii na juhudi ya kuitua, na Mungu atakusaidia. Baada ya kuangalia hii pointi ya tatu ama hasara ya tatu ya kuwa Mkristo vuguvugu, hasara ya nne sasa na mwisho ya kuwa Mkristo vuguvugu Ni kukosa ahadi za Mungu, ni kuzikosa ahadi za Mungu. Naomba utambue ya kwamba kila binadamu unayemuona ana kusudi, lipo kusudi la Mungu ndani yake. Password ya maisha ya mwanadamu ipo kwenye neno la Mungu, ipo kwa Mungu. Mungu ndio anajua kila mwanadamu kwamba huyu nimemuumba, natakiwa awe katika jambo lipi, awe katika level gani ya maisha. Kwa watu wengi unakuta kwamba hata tunaojihesabu tumefanikiwa, yamkini mafanikio unayoyaona ni kama robo tu yale mafanikio ambayo Mungu alikusudia uweze kuyafikia. Unaona gari moja, kumbe Mungu alikusudia uwe na magari matano. Una nyumba mbili, Mungu alikusudia uwe na nyumba tano, lakini umeridhika. Kumbe hiyo ni robo tu ya mafanikio ambayo Mungu alikusudia, lakini kwa sababu ya uhaba imani, imani vuguvugu, umekwama polipo. Na katika hii hasara ya nne tutajifunza zaidi kwa Waisraeli. Ukitaka kujifunza zaidi, soma Hesabu, kitabu cha Hesabu sura yote ya 13, maana ndipo unapoanzia uasi wa Israeli, ndipo zinapoanzia changamoto zilizowafanya Waisraeli washindwe kuilisi nchi ya Kanaani. Soma kitabu chote cha Hesabu sura ya 13 na sura yote ya 14. Utajifunza, utaona vitu vilivyosababisha Waisraeli au jinsi imani haba ilivyowaponza Waisraeli wengi wakafia jangwani wakashindwa kuingia Kanaani. Lakini tukianzia kwa kusoma Hesabu sura ya 14 aya ya kwanza mpaka 45, hapo tunaona jinsi ambavyo baada ya Musa kuamriwa na Mungu atume wapelelezi kwenda nchi kuipeleleza nchi ya Kanaani. Baada ya kurudi wale wapelelezi 12 sawa na makabila 12 ya Israeli, watu 10 miongoni mwa 12 walikuja wakaeneza habari mbaya, wakasema tumekwenda kuipeleleza ile nchi. Ni kweli ni nchi ya asali na maziwa, ni nchi yenye rutuba, mazao yake ndio haya tumeleta mengine, lakini ile nchi ni nchi imara, ni nchi yenye nguvu, ina watu wengi, na tulikuta kule majitu makubwa, wana wa Anaki, ambao sisi tulijiona nafsi zetu ni kama panzi, na ndivyo walivyotuona. Alafu ile nchi pia inakula watu wake. Sasa hawa walikuja kuzusha maneno ya uongo, na walipozusha ile maneno ya uongo, Waisraeli wengi walipiga kelele na kuanza kulia na kumlalamikia Musa na Haruni kwamba je, si bora tungefia Misri? Umetutoa Misri kuja kutuua huku, watoto wetu na wake zetu watakuwa mateka. Kwa walianza kumlalamikia, lakini Yoshua na Caleb wakamwambia, twendeni haraka tukaiteke ile nchi Mungu ametupa, Mungu atatushindia. Walipozungumza vile, wakataka kupondwa na mawe na wale makutano ya Waisraeli. Utukufu wa Mungu ndio ukadhihirika hemani. Mungu akasema, watu hawa watanidharau mpaka lini? Ijapokuwa nimefanya miujiza mikubwa namna hii, nimewatoa nchi ya Misri, nimempiga Farao kwa mapigo 10 yakishuhudia, nimegawanya bahari ya Shamu nikafanya njia pasipo njia, miujiza yote niliyoifanya, ninateremsha mana toka mbinguni wanakula, nawaletea na kwale wanakula, lakini bado hawaniamini. Siwezi kuchukuliana na mkutano mwovu kama huu. Mungu akasema, kama walivyoomba wafie jangwani, na hapa kwa nafsi yangu hakuna mtu mwenye umri wa kuanzia miaka 20 kwenda juu atakayeingia nchi ya Kanaani isipokuwa Yoshua na Caleb. Kwa watakayeingia Kanaani ni kuanzia miaka 19 kushuka, na hakuna atakayeingia Kanaani mpaka miaka 40 itakapoisha, yaani mpaka mtu wa mwisho atakayekufa kati ya wale wenye kuanzia miaka 20 kwenda juu. Waisraeli wengi walifia jangwani wakashindwa kuilisi nchi ya Kanaani kwa sababu ya uhaba wa imani, kwa sababu ya imani vuguvugu. Leo nikuulize, inaweza kuwa upo Mwisraeli hapa ambao kuna malengo unayoyapania uweze kuyafikia. Ipo Kanaani unayotamani uweze kuifikia, lakini ukiwa vuguvugu, ukiwa hauna imani, ukiwa na imani haba, hautaweza kuifikia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna Kanaani isiyokuwa na vita. Kila maisha unayoyatamani, maisha ya juu, yana vita yake, Yaani kama unavyomuona mwanafunzi kutoka darasa la kwanza, la pili kuna mtihani, la pili, la tatu kuna mtihani, mpaka la saba, kutoka la saba sekondari kuna mtihani, na kadri unavyozidi kupanda level na mitihani inazidi kuongezeka. Ndio maana unakuta kwamba wanafunzi kufaulu kwenda sekondari wanakuwa wengi, lakini kutoka sekondari kwenda advance wanakuwa wachache, kutoka hiyo advance kwenda chuo wanakuwa, yaani wazidi kupungua kwa sababu mitihani inazidi kuwa migumu. Kwa hivyo hivyo unapokuwa unatamani kuwa na level kubwa ya mafanikio, na majaribu yanazidi kuwa makubwa hivyo hivyo. Sasa ukiwa vuguvugu, maana yake utaishia kwenye level ya chini, na watu wengi wamefia jangwani, wameshindwa kuingia Kanaani kwa sababu kuna vita na hawamwamini Mungu. Na wakati mwingine kuna watu ambao wameingia Kanaani pasipo Mungu wakafa, kama tunavyosoma Hesabu 14 aya 42. Musa aliwazuia, maana baada ya Mungu kutamka vile, wakasema basi twende tukapigana na Wakanani. Akasema Musa, nyie msiende kwa sababu Mungu hayupo pamoja nanyi, mkienda mtapigwa, mtauawa. Wakafanya mioyo kuwa migumu. Kilichowapata walioenda, anasema katika Hesabu 14:42, msikwee kwa kuwa Bwana hamo kati yenu, msipigwe mkaangushwa mbele ya adui zenu. Lakini wakawa na mioyo migumu wakaenda. Kilichowakuta wengi waliuawa. Unapotaka kuingia Kanaani hauna Mungu, utakufa mapema. Ndio maana leo unakuta kwamba mtu anaajiriwa, anakaa miezi miwili mitatu, anakufa, anapata ajali. Mwingine anaishia kujenga nyumba ya kifahari lakini halali anakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaingia nchi ya Kanaani hauna Mungu ndani yako, ni umeingia huko vuguvugu. Paswa kujua kwamba kwenye Kanaani kuna Wahiti, kuna Wayebusi, kuna Kanaani wenyewe, kuna Wamelaki. Sasa wewe unaingia na nani? Unaingia kupigana, utapigana wewe adui. Maana kila Kanaani ina upinzani. Ipo Kanaani unayekusudia. Inaweza kuwa Kanaani yako ni kuwa mtumishi mkubwa. Inaweza kuwa Kanaani yako ni kuwa profesa, ni kuwa daktari bingwa, ni kuwa ni mbunge, ni kuwa rais, ni kuwa diwani. Kanaani yako ni kuwa mwalimu. Manake kila unachokitamani ndio Kanaani yako. Kanaani yako ni kupata mume mwema, mke mwema, kupata watoto, hiyo ndio Kanaani. Sasa unapotaka kuingia Kanaani unaingia na nani? Maana wapo wa Kanaani, wapo Wahiti, wapo Wayebusi, wapo Wamelaki. Unapigana nao. Kwa ndio maana unakuta kwamba ukiwa vuguvugu utafia jangwani. Leo hii kuna watu wengi wamefia jangwani. Wamekufa na ndoto, wamekufa na shauku. Nilitamani niwe fulani, lakini amekwama hapo alipo kwa sababu yupo vuguvugu. Ukitaka kufikia level ya maisha aliyokupangia Mungu, tafuta imani. Na wakati wengine wanaamua sasa kumwacha Mungu na kwenda kutafuta msaada mwingine kwa waganga ili aweze kufika kwenye hiyo Kanaani. Na mara nyingi wanaopitia hizo njia za shortcut, njia za mkato, huwa haifaidi Kanaani yao kwa sababu inakuwa ni ya kitambo mdogo tu. Mtu anakuwa tajiri miaka miwili, miaka mitatu anakufa, miaka mitano. Hata maandiko yanasema kwamba utajiri wa haraka huwa hudumu. Mali ipatikanao kwa haraka huwa haidumu. Ni heri ipatikane haraka lakini inatokana na Mungu, lakini sio ya shetani. Kwa hiyo hizi ndio hasara za Mkristo vuguvugu anazipata Mkristo vuguvugu. Sina shaka kabisa, ndugu mpendwa na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu Mikono ya Kristo, utakuwa umenielewa kiunagaubaga juu ya hizi hasara za kuwa Mkristo vuguvugu. Kwanza kuanzia maana Mkristo vuguvugu, makundi matatu ya Wakristo vuguvugu na hizi hasara nne anazozipata Mkristo vuguvugu. Kwa sina shaka kabisa utakuwa umenielewa vizuri. Ninachokuomba uchukue hatua, ubadilike. Yaweza kuwa haya maneno nayozungumza saizi usiatilie manani, lakini ipo siku utakapoyakumbuka kwamba kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema kitu hiki. Laiti ningechukua hatua muda ule ule ningekuwa mbali sana. Sasa epukana na ile ninge hiyo, iondoe kabisa. Chukua hatua. Mungu anasema nawe kupitia mimi. Chukua hatua. Sasa baada sasa ya kuelezea hizi hasara nne za kuwa Mkristo vuguvugu, nitakwenda sasa kuelezea mambo makuu matatu ya kufanya ili ondokane na Ukristo vuguvugu, ili uweze kulisi ufalme wa mbinguni, ili zile ahadi za Mungu alizokuahidia uweze kuzipata, ili uweze kuishi miaka mingi hapa duniani, ili upate kuwa na ulinzi wa Mungu. Ukitaka, naomba jambo moja nikwambie ndugu mpendwa, labda hujui, ukitaka uishi kwa amani hapa duniani, cha kwanza si kutafuta utajiri, bali cha kwanza ni kutafuta nguvu ya rohoni. Yaani ukipata nguvu ya rohoni utaishi kwa amani sehemu yote ile. Watu waga na hofu, wamejaa na mashaka kwa sababu hawana nguvu inayowalinda. Tafuta nguvu ya Mungu, tafuta nguvu ya rohoni. Maana utakuta watu wengi sana wanaponzwa, wanakufa mapema, wanadhulumiwa haki yao kwa sababu wanaogopa wachawi. Yule ni kiboko yule, bora tu nimwachie, itamfikisha wapi? Kama Mungu alipanga kufa maskini basi. Yaani umeshapigwa hapo, sio kwamba Mungu alipanga. Umeshindwa kuitetea haki yako kwa sababu nguvu yako ni ndogo, kwa sababu ni vuguvugu. Ungekuwa na imani za vitu ungesema sasa hapa tamke maombi kama Elia kwamba Bwana na ijulikane kuwa uko pamoja na mimi, pambanisha madhabahu tuone. Lakini kwa sababu ya imani hapa, mali zako unatapeliwa. Na watu wengi sana wametapeliwa kwa kuogopa wachawi, kwa kuogopa kwamba ni mwanasheria, kwa kuogopa mamlaka ya mtu, kwa sababu hana imani ya kusimama na Mungu. Mungu ndio mtetezi wetu katika kila jambo. Nikupe ushuhuda mdogo. Palikuwa na mtu alikuwa anamuomba Mungu kila siku apate gari. Kila siku anamuomba Mungu, lakini Mungu ampatie. Ikabidi siku moja abadilishe maombi. Kwa nini Mungu ninamuomba kila siku lakini wengine anawajalia, mbona mimi hanipi? Akaingia kwenye maombi, akafunga siku 7. Akamuuliza Mungu, naomba unionyeshe kitu gani kinachokuzuia usinibariki nisipate gari. Mungu akajifunua bwana. Aliota kwenye ndoto ameenda kununua gari. Aliponunua ile gari akaanza kuja nalo, akaanza kuja nalo, akaanza kuja nalo. Alipokaribia kwenye njia panda fulani, alipofika kwenye ile njia panda, akamwona mtu amejifunga kilemba chekundu alafu mavazi meusi. Akamnyoshea mkono. Aliponyosha ule mkono, gari likaanza kuyumbaumba. Anajitahidi kulicontrol lakini gari linayumbayumba. Hatimaye likapinduka. Alipopinduka akajiona kwenye ndoto amevunjika mguu. Baadaye akashtuka. Akasema, "Hey, ni ndoto gani?" Akaingia kwenye maombi, Mungu sijaelewa ndoto gani? Akasikia sauti inamwambia, hilo gari unaoliomba nikikupatia litakufanya kuwa mlemavu, kwa sababu nguvu yako ya kiimani ni ndogo, bado uko dhaifu, hauna uwezo wa kulilinda hilo gari. Mpendwa, ngoja nikwambie, siku zote unapokuwa unaomba jambo kwa Mungu, labda ende kwa waganga wenyewe, waga angalia hivyo, japokuwa vina masharti ya vidumu, lakini kinachotoka kwa Mungu, Mungu hakupi unachotaka, bali anakupa unachostahili. Na kabla Mungu hajakupa unachoomba, anaipima kwanza imani yako. Je, una uimara gani wa kiimani ama bado ni vuguvugu? Anaweza akakupa kitu alafu badala ya kukifurahia kikakutesa. Ezo ukafa mapema, ezo ukapata ulemavu kama yule alivyoota ile ndoto Mungu akamwambia. Kwa hiyo unapokuwa unamuomba Mungu, ndio maana Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Maana ukiwa na nguvu ya Mungu, atakachokupa Mungu utakuwa na nguvu ya kukilinda. Pendwa mtazamaji unayemfuatilia, naomba uchukue hatua. Ukitaka kufanikiwa duniani na mbinguni, tafute Mungu kwanza. Sisemi kwamba usitafute mafanikio, lakini wa kwanza awe ni Mungu, mengine yafuate. Naam, basi naamini kabisa utakuwa umenielewa zaidi. Na sasa ngoja niende kuelezea mambo makuu matatu ya kufanya ili upate kuwa Mkristo halisi. Jambo la kwanza, iwe Mkristo halisi, ingia kwenye maombi, tenga muda wa kutosha ukimwomba Mungu akujalie kiu ya kutamani ufalme wa mbinguni na nguvu. Kiu ya kutamani ufalme wa mbinguni na moyo wa bidii wa kumtumikia Mungu. Nasema kwa nini kiu? Kwa sababu watu wengi hawana kiu na ufalme wa mbinguni, Na kwa sababu hawana kiu na ufalme wa mbinguni, ndio maana wanawekeza nguvu chache, nguvu yao ni chache sana walioiwekeza katika kuyatafuta mambo ya Mungu. Hauwezi ukatumia bidii kutafuta kitu ambacho hauna hamu nacho. Ukiwa na hamu na chakula fulani utatafuta bidii ili uweze kukipata. Kwa ukiwa na hamu ya ufalme wa mbinguni utatafuta bidii zaidi kujitenga na maovu. Kwa cha kwanza lazima utafute, uombe Mungu akupe ile kiu ya kutamani ufalme wa mbinguni. Lakini cha pili uombe bidii. Mungu akupe bidii ya kumtafuta zaidi. Kama jinsi ulivyo na bidii ya kutafuta mambo mengine, muombe na Mungu akujalie moyo wa bidii wa kutafuta ufalme wa mbinguni, wa kutafuta kutenda haki. Maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Tafuta njaa ya neno la Mungu kwanza. Tafuta njaa ya neno la Mungu. Tafuta kushiba kiroho kwanza zaidi, na mengine yatafuata. Cha pili, omba Mungu akupe nguvu ya kushinda majaribu. Na cha tatu, omba Mungu akupe neema ya kujitesa kwa kufunga na kuomba. Kwa hii pointi ya pili kuna kuombea mambo matatu. Cha kwanza, omba Mungu akupe neema ya kuchukia dhambi. Cha pili, muombe Mungu akupe nguvu ya kushinda majaribu na vishawishi vingine. Na cha tatu, muombe Mungu akujalie neema ya kujitesa kwa kufunga na kuomba. Hauwezi ukashinda dhambi kama hauichukii dhambi. Lazima kwanza uichukie ndio upate nguvu ya kupambana nayo. Omba nguvu ya kushinda majaribu na tamaa zingine za kidunia. Na tatu, omba Mungu akupe neema ya kujitesa kwa kufunga na kuomba, kama alivyosema Yesu katika Mathayo 17 aya 21, mambo mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kuomba. Kwa ukipata ile neema ya kufunga na kuomba, itakuwezesha zaidi wewe kupigania na kudai haki yako. Kuna mambo utakuwa unaomba, hutahitaji hata cha mchungaji. Kuna mambo mengine ni wewe tu. Yesu Kristo ni mali ya kila mtu. Jifunze kujipigania wewe mwenyewe. Kwa hilo ni jambo la pili. Lakini jambo pia la tatu ni kutafuta madhaifu yako, ni kumwomba Mungu aubadilishe moyo wako, aibadilishe tabia yako, kama anavyosema katika Ezekieli sura ya 36 aya ya 26. Nitaisoma pia. Ezekieli sura ya 36 aya 26. Neno la Mungu linasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mungu anaweza kubadilisha tabia ya mtu. Ukitaka Mungu mfurahishe, tengeneza moyo. Ukitaka uone baraka nyingi za Mungu zikimiminika, tengeneza moyo. Tengeneza moyo, fanyia kazi. Una madhaifu gani katika moyo? Hauna moyo wa kusamehe? Una moyo wa wivu? Una moyo wa unyanyasaji na ukandamizaji, utapeli, dhuluma, majivuno, majigambo? Tengeneza. Yaani ukitaka mshawishi Mungu akubariki, tengeneza moyo. Madhaifu gani? Mwambie ndugu, muulize rafiki, muulize jamaa, mtu wote karibu, muulize Roho Mtakatifu, nifunulie madhaifu yangu niyatambue. Funga hata kufunga ukimwambia Mungu, naomba unifunulie madhaifu yangu. Ukishagundua madhaifu yako, anza kuyafanyia kazi. Kama ni tapeli, kama ni mzurumati, kama ni mzinzi, kama ni muongo, kama ni mlevi, miminika mbele ya Yesu, mwambie Yesu, natamani kuacha yote lakini siwezi, naomba unibadilishe. Tunachohitaji ni kwamba watu wapate kubadilika kimwili na kiroho, wapate kuulisi ufalme wa mbinguni. Hapa duniani tunasafiri tu. Basi nipende kusema kwamba endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia kwa mafundisho mbalimbali, tunaendelea kufundisha, naamini utabarikiwa zaidi. Endelea kuwa pamoja nasi katika chaneli hii ya Mikono ya Kristo. Asante na Mungu akubariki. Shalom, shalom.